Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzeina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook tunatumia jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Majaliwa hatuwapi wageni umiliki bandari, asema sheria hairuhusu, aeleza manufaa kukaribisha DP World, asifu thubutu maono ya Samia, aelekeza kubana matumizi, sheria kurekebishwa kuongeza viwango vya bandari. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yatoa maagizo kwa taasisi madeni michango. Habari katika ukurasa wa 3. Spika mshukuru Rais, tume ya mipango uvumilivu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Sheria ya manunuzi kuanzisha mamlaka ya udhibiti. Habari katika ukurasa wa 4. Pwani wapewa ng'ombe 500, mbuzi 1000 Eid al-Adha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mume amchoma moto mtalaka wake. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Dr. Tulia, sijafikiria kugombea urais Tanzania. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mabasi ruksa saa 24, kilio cha miaka 31 cha wamiliki wa mabasi na abiria kuruhusiwa kusafiri usiku na mchana kimepata majibu kwa agizo la Majaliwa. Taboa waeleza faida, wadau waonya wimbi la ajali. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Sakata la jaji mkuu la fichua madudu ya katiba. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Profesa Shivji ashauri njia mpya, Majaliwa aonya upotoshaji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Stahiki za familia katika simu laini ya marehemu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika fursa mpya mikopo ya matrekta kwa wakulima. Jarida la uchumi kitimtimu uhaba wa dola changata. Habari katika ukurasa wa 14. Simulizi za Shao saa 24 zaitikisa serikali ya Putin. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Alhamisi ya leo. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali ya watoa hofu wa Tanzania yasema mikataba ya bandari itazingatia maslahi ya nchi, yafafanua makubaliano yaliyoingiwa, yaonya maoni yenye misingi ya mgawanyiko. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Tishio la Simba wazazi wamwangukia waziri. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Samia arejesha shule 1907 waliopata mimba. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Waliomuua ndugu kwa ulevi waswekwa jela. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Majira ni SMZ maelekezo mkutano wa 8 wa EAPC. Habari katika ukurasa wa 4. TASAC yataja chanzo uchafuzi wa bahari. Habari katika ukurasa wa 4. Kremlin yasema Putin yupo imara. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira lina makala inayosema Samia na kasi ya utekelezaji wa miradi aliyoiacha JPM Mwanza. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ulaji wa serikalini, kamati ya bunge yashtuka, waliotafuna mabilioni waadhibiwa kwa barua ya onyo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili, ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 8. Waziri Mkuu bandari sitogawe atoa ufafanuzi mapato muda wa mkataba. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Eneo la Dati gerezani kuwa la kimataifa. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Chongolo aonya uchawa maslahi binafsi UVCCM.
Wagonjwa wa figo waongezeka kwa 72% Mloganzila. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Nipashe yaliyomo limeandika aliyeshtakiwa tuhuma ya kuua mchungaji kunyongwa hadi kufa. Habari katika ukurasa wa 4. Makamu wa rais ataja chanzo migogoro ya kisiasa Zanzibar. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe michezo katika ukurasa wake mbele limeandika Bangala awashusha presha mashabiki. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Ninalo gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni msisitizo wa uendeshaji wa bandari kuhusu mikataba kati ya Tanzania na serikali ya Dubai kupitia kampuni ya DP World. Waziri Mkuu awasisitiza Watanzania kutoa maoni yasiyoleta mgawanyiko, waepuke itikadi za kisiasa, udini, ukabila. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Maagizo ya serikali kwa waajiri nchini yataka watunze kumbukumbu za malipo, michango ya waajiriwa kulipa malimbikizo. Lengo ni kuhakikisha watumishi wanapostaafu hawapati usumbufu kupata stahiki zao. Habari katika ukurasa wa pili. Msako mkali da wanasa watu 29. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni wanafunzi 1907 waliopata ujauzito warejee shuleni. Habari katika ukurasa wa 6. Kwenye makala gazeti Uhuru limeandika serikali ya mkoa wadau walivyokusudia utunzaji wa mazingira da. Habari katika ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti hili limeandika Spika aeleza manufaa mradi wa elimu mabadiliko ya kiuchumi. Habari katika ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yajipanga usalama wa chakula. Habari katika ukurasa wa 3. Utitiri wa tozo mipakani wapunguzwa. Habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Taifa Tanzania lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Majaliwa airisha bunge kwa habari njema, asema serikali itaangalia kwanza maslahi ya nchi katika bandari kabla ya mambo mengine. Bandari ya Dar es Salaam ndiyo kitovu cha huduma za bandari nchini, haiwezi kuuzwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Serikali yaongeza ICU za watoto wachanga kufikia 175 nchini. Jeshi la polisi lapewa mbinu mpya kukabiliana na wahalifu wa kisiasa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. NMB kushirikiana na Agricom kuwainua wakulima. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika tusizoee shida za wananchi, twendeni tukafanye kazi ya Aweso. Habari katika ukurasa wa 4. Waziri Mkuu apongeza mwanariadha Geay Simbu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani, lenyewe limeandika kumekucha, GAMONDI aanza na watatu wapya, Kibabage apewa miaka 2 Yanga. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kiungo MMALI asaini Simba, habari katika ukurasa wa pili. Jezi ya Mkude yazua jambo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Wawa tu wa JKT Tanzania, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ijue siri ya bazoka ya Ferguson, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Kovacic ni kifaa kipya cha Guardiola, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti Alhamisi ya leo. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.